Mambo yanayopelekea mtu kuchoka na kukata tamaa kiroho na kimwili. Jambo la kwanza ni kuhesabu muda, kwa sababu mtu mpaka anachoka maanake kuna mambo anayoyapitia. Lakini mtu anapokuwa anayapitia mambo, anaweza kautazama muda wa yale mambo aliyoupitia. Ule muda akiutazama, lazima huyu mtu atachoka. Kwa jambo la kwanza ni kuhesabu muda wa jaribu au muda wa kitu au muda wa tukio au muda wa jambo analolipitia kwa muda huo, au muda uliotumika katika hilo jambo bila mafanikio au bila matokeo yoyote. Ni kuhesabu muda uliotumika katika hilo jambo bila mafanikio au bila matokeo yoyote. Nisikilize mtu wa Mungu, hawezi mtu kuchoka kama jambo limetokea leo na likaisha leo, au jambo likatokea saa hiyo hiyo na likaisha. Mpaka mtu anachoka, manake kuna jambo limemsumbua kwa muda mrefu na hajafanikiwa kutoka kwenye hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye maisha ya mwanadamu yeyote kuna kuchoka. Maisha ya mwanadamu yeyote kuna kufanya nini? Kuna kuchoka. Mwanadamu yeyote aliyezaliwa duniani na mwanamke hawezi kupitia mema kila inapoitwa leo. Kuna siku atafika mahali pa kuchoka. Luka 5 mstari wa 4. Wasomaji wa Biblia wanajua ni tukio la muda mrefu ya kwamba Simoni alivua samaki usiku kucha, hakuambulia hata dagaa. Ameamka asubuhi, anakutana na Yesu yuko kuhubiri Injili. Na Yesu akaingia kwenye chombo kilicho cha Simoni Petro akasema peleka ndani. Na baada ya Yesu kuhubiri Injili na kumaliza mahubiri ya Injili, Biblia inasema akamwambia Simoni Petro ya kwamba peleka, shusha nyavu zako kilindini. Simoni amwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi hii ya kuchosha usiku kucha. Nisikilize, huyu mtu hana hamu ya kuendelea na kazi tena. Kwa nini amepoteza hamu? Amefanya kazi usiku kucha. Anaambia, Bwana mkubwa, tumechoka, tumefanya kazi usiku kucha, hii kazi imetuchosha. Amekata tamaa. Kwa nini amekata tamaa? Amefanya kwa muda mrefu pasipo mafanikio. Kwa sababu amefanya kwa muda mrefu hiyo biashara na hajaona mafanikio. Hata Yesu alipomwambia shusha nyavu, neno la kwanza ni la kuonyesha aina ya alipofikia. Bwana mkubwa, hii kazi imekatisha tamaa, imetuchosha, tumefanya usiku kazi ya kuchosha, yani usiku kucha mpaka sasa tumechoka, haiwezekani Yesu tushushe nyavu, lakini kwa neno lako, anamalizia, tutashusha nyavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli amechoka kabisa. Nazungumza hatua za kuchoka. Ni kwa sababu kuna jambo umelipitia kwa muda mrefu, na hilo jambo umepita kwa muda mrefu, kule kutembea kwa muda mrefu kumekupelekea kuchoka. Hiyo biashara haina mafanikio kwa muda mrefu, imekupelekea kuchoka. Hilo jaribu umetembea nalo kwa muda mrefu limekupelekea kuchoka. Jambo lolote ukifanya kwa muda mrefu, ukitembea nalo kwa muda mrefu, ukivumilia kwa muda mrefu, unafika mahali unafanya nini? Unachoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila unayesikia amechoka, si kwa sababu alipenda kuchoka, ni kwa sababu ametembea na jambo hilo kwa muda mrefu mpaka amefanya nini? Amechoka. Manake kuna namna amepita hajaona mlango, kuna namna amevumilia hajaona msaada, nafsi yake imechoka. Umeuguza kwa muda mrefu, lazima inafika wakati unafanya nini? Umechoka. Unahesabu mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, moyo unakufa. Na ndio maana mtu mmoja akasema si umkufuru ukafe. Kwa nini? Si kwa sababu hakumpenda, amechoka. Unapohesabu muda wa tukio toka umeanza, lazima unafika hatua kuchoka. Jambo la pili ni kusahau ahadi za Mungu. Jambo la pili linalopelekea kuchoka ni kusahau Ahadi za Mungu au kukawia kwa ahadi za Mungu ulizoahidiwa na Mungu, au kukawia ahadi ulizoahidiwa na Mungu na kupelekea kuchoka. Pindi ahadi zinapokawia ulizoahidiwa na Mungu, huwa inapelekea watu wengi kuchoka na kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa tuko wengi sana kwenye namba 2. Jambo la pili linalopelekea kuchoka ni kukawia kwa kile ulichotarajia, kile ambacho umeahidiwa na Mungu kwamba utakipata. Kinapochelewa, Mungu amekuambia nitakuponya, alafu unaona Mungu hakuponyi, unachoka. Mungu anapokuahidi nitafanya, unaona Mungu hafanyi, unachoka. Kuchelewa au kukawia kwa ahadi za Mungu kunapelekea watoto wa Mungu wengi kuchoka na kurudi nyuma. Mithali 13:12 anasema kilichotarajiwa kikichelewa, moyo hufanya nini? Huugua. Kilichotarajiwa kikichelewa, moyo wa huyo aliyekuwa na kisubiri unaugua. Kwa hiyo moyo hawezi kuugua kama alichoahidiwa kimekuja kwa wakati. Mwanzo sura ya 16 mstari wa 2 mpaka wa 5. Biblia inasema Sara alipoona matokeo hayaji, alichoahidiwa kimechelewa. Tunaenda pamoja? Alichoahidiwa na Mungu kimechelewa. Nimesema moyo huugua. Moyo wake ulipougua, Sara anajua kila ambacho Mungu aliniahidi kimekawia, ahadi niliyoahidiwa imekawia. Biblia inasema Sara akachoka. Sara alipochoka akamchukua Hajiri mfanyakazi wake, akampa Ibrahimu kuwa mke wake. Sikiliza, halikuwa lengo la Sara, yale ni maumivu ya kuchoka. Haikuwa nia ya Sara, ni pindi alipochoka nataka aondoe aibu. Anaona moyo wake umechoka, ameomba amechoka, anaona kuna namna ambayo hakuna alternative nyingine. Kwa sababu ya kuchoka anaamua kumchukua kijakazi wake akazae na mume wake. Nini? Ni kwa sababu moyo wa Sara ulipochoka. Sio Mungu alimtuma Sara, Sara alipochoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuchoka kunaleta madhara makubwa. Sara anaingia kwenye mgogoro, Sara anaingia kwenye shida ni kwa sababu amechoka. Alipochoka anamsihi Ibrahimu amkubalie. Sara ndio aliyeingia kumshawishi mume wake aingie kwa kijakazi. Kwa nini anamshawishi Sara? Amechoka, amesubiri ahadi kwa muda mrefu. Kilichoahidiwa kikichelewa, moyo huugua. Moyo wa Sara umeugua, na ulipougua ukaingia kwenye makosa. Akamwambia Ibrahimu aingie kwa mjakazi wake, na hata mjakazi alipopata mimba kibao kikabadilika, maumivu ya Sara yakarudi mara 7 kuliko alivyokuwa anahitaji mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia akilalamika, anasema umenitenda nini Ibrahimu? Cheki, mimi nimekuwa kama kitu kidogo mbele zake, ananidharau. Sio Ibrahimu yule, akaona na sifa kuliko Sara. Lakini nini kilimuingiza Sara kuchoka kwenye jaribu anapotembea kwa muda mrefu? Nataka nikufundishe usichoke, mtu wa Mungu, unapopitia kwenye changamoto. Usiruhusu mlango wa kuchoka. Usiruhusu nafasi ya kuchoka. Kila jambo lina mlango wa kutokea. Kwa hiyo usiende haraka kutafuta mlango kabla mlango haujafika. Endelea kutafuta mlango sahihi wa kutoka kwa hilo jaribu, wala usifanye haraka kulazimisha kuvunja mlango, kuvunja ukuta, kuvunja nyumba ilipite. Endelea kutafuta mlango. Sikiliza, lazima mlango upo. Kama kuna jambo liliingia, kuna mlango wa kutokea na utatokea kwa jina la Yesu aliye hai. Haijalishi ni ndoa imechoka kama ya Ibrahimu mpaka wamefika mahali pa mwisho. Ninachoona kuna muujiza unapokaribia.
Ndipo watu huanza kuchoka. Hawachoki mwanzoni, huwa wanachoka wakati muujiza unakaribia. Wakati sala naiendea miaka yapata 60 au 70, ndipo anapochoka. Ametoka ujanani, amevumilia, amefika uzeni, roho yake imekata tamaa. Na inawezekana na wewe umetembea na umefika mahali sasa umekata tamaa, unaanza kutafuta kumwacha Bwana. Usitafute kumwacha Bwana, tafuta mlango wa kutokea hilo jaribu, maana mlango upo wa kila jaribu, wala Mungu hajakuacha, majira yake bado. Kila jambo likiingia lina majira yake, kila jambo likipita lina nyakati zake. Lazima Bwana atatokea. Usifanye haraka kwenda kujifungua kabla ya siku ya kujifungua, huyo mtoto atakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Subiri miezi 9 ifike. Ikifika miezi 9 utajifungua. Tunaelewana watu wa Mungu? Usifanye haraka unapotembea. Najua kuna maumivu, vumilia. Unaenda kujifungua, unaenda kupokea muujiza. Ayubu alifika mahali akachoka, akakata tamaa, akalia, akasema siku niliyozaliwa na iwe giza na utelezi, siku hiyo na iwe giza, isitazamwe hiyo siku, lisiwepo jambo jema kwenye hilo siku. Ayubu amechoka na maumivu anapita nayo, lakini bado anamtumainia Bwana. Katikati ya hayo anayoyapitia, usimwache Bwana. Kati hata kama ni madeni shetani aliyaleta, shetani anaweza kaleta madeni kama uelewi. Usikate tamaa, kuna mkono wa Mungu hata katika hilo. Mungu anataka ajitukuze kupitia wewe. Mungu anataka ajitukuze kupitia wewe, ili kesho uwe mwalimu wa wale walioshindwa. Watakaposema nina madeni, niambie mimi nilikuwa na madeni lakini Bwana alinivusha. Na wewe Bwana ataenda kukuvusha. Haleluya, mtu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tatu ni kupoteza tumaini, imani, matarajio kulingana na unachokipitia. Jambo la tatu linalopelekea kuchoka ni kupoteza tumaini au imani na matarajio kulingana na unachokipitia, iwe maradhi, iwe uchumi, iwe ndoa na kadhalika. Kwa jambo la tatu linalopelekea kuchoka ni kupoteza, yani hujachoka isipokuwa imani imekutoka. Sijui unaelewa? Yani kabla hujachoka lazima imani kwanza ikutoke na matarajio. Unanielewa? Unanisikia mtu wa Mungu? Kabla haujachoka lazima kwanza uachane na imani. Imani ni msimamo, imani ni kuwa na hakika. Kwa kabla haujachoka lazima upoteze tumaini kwanza, kwa sababu tumaini ni hakika ya unachokitarajia. Upoteze tumaini, upoteze imani ya kutarajia kulingana na unachokipitia. Nisikilize, kabla hujakata tamaa ulitangulia kwanza kufa moyo, ilitangulia imani kuachana na wewe, ilitangulia imani kupigwa. Nisikilize mtu wa Mungu, huwezi kuona kushindwa tukakushauri ukainuka. Lazima uanze kubadilisha kwanza mtazamo.